TAMISEMI imezitaka asasi za kiraia zinazoendesha miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba zinaihusisha mamlaka zote za serikali za mitaa ili miradi hiyo iwe endelevu kiutekelezaji hata pale inapokuwa imekamilika.
Wito huo umetolewa jijini Dodoma na afisa misitu mkuu na mratibu wa mabadiliko ya tabia nchi, maliasili na mazingira, ofisi ya Rais TAMISEMI, Bwana Sanford Kwai, wakati alipofunga mafunzo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa viongozi wa vijiji na kata katika wilaya za Chemba na Kiteto.
Hatutaki miradi ianze kesho kesho kutwa tena kilichoanzishwa kiishie katikati kwa sababu ya mradi umeisha. Lengo letu hasa, na kama nilivyosema, serikali hata kupitia sisi wizara ambayo ina dhamana na mamlaka za serikali za mitaa, ni kuhakikisha kwamba chochote kinachofanyika lazima tunatambua ushiriki wa yale mamlaka yaliyopo, mamlaka za serikali za mitaa.
Kwa upande wao, waandaaji wa mafunzo hayo na hata washiriki wamekiri kuwa ipo haja kwa sasa kuwepo kwa mabadiliko ya usimamizi wa mazingira ili jamii isiendelee kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi.
Na nadhani nyewe wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona jinsi gani haya mabadiliko yanaendelea kuchochea migogoro katika vijiji vyenu. Mmeona jinsi gani wakulima na wafugaji wanaendelea kugombana na kurumbana, lakini kichochezi kimoja hapo kikiwa ni mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Ni kuunda vikundi ili kila mtu aweze kutekeleza majukumu yake ili kuweza kunusuru hali hii. Moja, kuanzisha hata vitalu vya miche, lakini pia kuweka sheria ndogo ili kuweza kuzuia watu wasiendelee kufyeka mapori, kutanua mashamba pasipokuwa na taratibu maalum.
Mafunzo hayo yanayoenda kwa awamu katika maeneo yaliyoathirika kwa kiwango kikubwa na mabadiliko ya tabia nchi yameandaliwa na Jumuiko la Maliasili Ardhi Tanzania, yaani TNRF, chini ya udhamini wa CARE Tanzania. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.